Haya, asante sana chairman wa ODM. Pigia chairman makofi. Chairman ameongea ama hajaongea? Amesema chama ni OD. Bas, hiyo mizizi tunapata chairman. Sasa nataka kualika, kabla sijaalika wadosi, wacha niseme moja. Jambo la kwanza, nimesikia juzi William Ruto akiongea. Anasema anatoa manifesto yake. Amesema ya kwamba yeye ndio anajenga hospitali, yeye ndio anajenga dispensary, yeye ndio anajenga mashule, yeye ndio anajenga shule, choo hata kwa shule. William Ruto amesahau ya kwamba Kenya kuna devolution. Amesahau ya kwamba katiba imetengenezwa mpya ambayo yeye alipinga na ikalete mambo ya devolution. Kazi ambayo devolution inafaa ifanye hapa Kenya yote amepeleka huko juu. Anapeleka huko juu kwa sababu anataka afanye hizo matenda yote. Kazi ya tenda ya kuchimba choo achukue, tenda ya kuchimba hospitali achukue, tenda ya kuleta madawa achukue, tenda ya kuleta makalamu kwa shule achukue, tenda ya barabara achukue, tenda ya wagonjwa achukue. Sasa yeye amesahau ya kwamba kuna devolution. Sasa manake hiyo ni ya kwamba kuna devolution itaisha William Ruto akikuwa president ya Kenya. Amewesema waziwazi ya kwamba kazi yote itafanyika huko Nairobi, hakuna mambo ya devolved funds. Kumbe ndio maana yeye alikuwa anapinga mambo ya kuongeza pesa kutoka 15% mpaka 35% ambaye baba alikuwa anasema anatafanya. Inamaanisha yeye anataka pesa yote ibaki huko Nairobi, aendelee kupora vile alikuwa anapora na vile anajua kupora, ndio maana anapinga devolution. Sasa ili Wakenya wapate pesa yao, ili Wakenya wapate haki yao, ili devolution iendelee katika nchi yetu, lazima tuchague Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hiyo? Kwa sababu jambo muhimu katika nchi yetu ni devolution. Hiyo ndio imepeleka pesa katika kila kaunti ya nchi yetu. Na baba amesema akichukua ataweka hiyo pesa ikuwe 35%. Sasa ili tuendelee kupata pesa devolution, ili wananchi wapate maendeleo hapa chini, tuchague nani? Ya pili, ya mwisho, mimi nimesoma leo gazeti. Anasema ya kwamba ati akichukua mamlaka atafunga Uhuru Kenyatta, ati atashtaki yeye. Mimi nauliza watu ya Bondo, kati ya Uhuru na Ruto nani anafaa ashikwe? Nani anafaa ashikwe? Hata watoto ya shule ya standard 3 wanajua ile mtu inafaa awekwe kodi ya hapa Kisumu ni William Ruto, si ni kweli? Ama huko Kamiti huko Kiambu, si ni William Ruto? Yule mtu ambaye amepora mali ya Wakenya, yule mtu ambaye ameiba pesa ya mbolea, pesa ya mahindi, na pia amerogota wale wafisadi wote, wakina Rigathi Gachagua, wakina yule mama yuko Kilifi anaitwa nani? Aisha Jumwa, wakina Waiguru, nani amerogota hawa? Mimi sijui ya baba, lakini kama Azimio itaingia, siwezi kuachana na Ruto namna hiyo. Lazima Ruto aingie ndani bana, arudishe mali ya watu. Ya mwisho, safari hii tunataka tushinde kura hii ya uchaguzi kwa 70%. Sio 50 plus 1. Tunataka tushinde na 70. Vile tunaweza pata 70%. Na wale wanaweza kata hiyo kesi ni watu ya Nyanza. Mkijitokeza kwa wengi na mpige kura 99 ama 100%, tutafika hiyo 70%. Mko tayari? Mko tayari? Wacha nialike gavana wa Kisumu County, Mheshimiwa Professor Anyang' Nyong'o.
Mama time gonna see. Mama time gonna see.
Aya, jokanyanam untie. Mumor.